Mimi naitwa Humphrey Julius Kira, ni mwenyekiti wa marafiki wa Radio Maria, lakini pia ni rais wa Radio Maria hapa Tanzania. Tuko hapa Bunju Consolata kwa kikao chetu cha siku tatu, tukiwa tumejumuika pamoja na wafanyakazi wote na pamoja na volunteers wa Radio Maria kwa ajili ya kutathmini mafanikio yetu kwa mwaka 2018, lakini pia kuziangalia changamoto zetu za mwaka 2018 na kuweza kujua ni jinsi gani basi tutakwenda kutembea mwaka 2019 kwa mafanikio zaidi ya yale ambayo tuliyapata mwaka 2018, na pia kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo tulizipata mwaka 2018 basi tunazipunguza au tunazitumia kama sehemu mojawapo ya kutuimarisha zaidi katika kusonga mbele katika utume wa uinjilishaji. Lengo letu kubwa ni kuweka malengo ya uinjilishaji ambayo ndio kazi kubwa ya Radio Maria, na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia mwaka 2019 tungependa uwe ni mwaka ambao tunapata wadau wengi na ambao wako tayari kuisaidia radio kwa moyo wake wote ili kuweza kufanya kazi ile ya uinjilishaji. Changamoto moja kubwa ambayo tumekuwa tukikumbana nayo ni kwamba bado ingawaje radio imekuwepo kwa muda mrefu, bado radio haijafahamika vyema, utume wa Radio Maria haujafahamika vizuri. Bado tumekuwa na wakati mkubwa, wakati mgumu wa kuwaelewesha watu kuhusiana na utume wa Radio Maria, na hii ni katika kada zote kuanzia mababa wa kiroho mpaka walei wenzetu, tuna jukumu hilo. Lakini basi angalau tunamshukuru Mungu tumeweza kutembelea katika majimbo, katika parokia mbalimbali, kuhamasisha na kuelezea kuhusiana na utume wa Radio Maria, na tunaona kwa kweli tunapokelewa vizuri sana, tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mababa wa kiroho. Changamoto nyingine ambayo ni kubwa zaidi ni ile ya upanuaji wa wigo wetu. Wadau wetu wengi ambao bado hawaisikilizi Radio Maria wamekuwa na uchu wa kutaka kuipata Radio Maria, lakini tumekuwa tunashindwa kuwafikia kutokana na kikwazo kile kilichopo cha masafa ambayo kutokana na sheria za nchi basi hatuwezi kupanua zaidi wigo wetu kwa masafa tulionayo. Kwa hiyo kwa hili kwa kweli tumekuwa tukiendelea kumwomba Mungu atusaidie ili walau siku moja sheria za nchi zilegezwe kidogo, tuweze kuongezewa masafa na tuweze kufikia watu wengi zaidi, kwa sababu lengo letu kama Radio Maria Tanzania ni kusikika nchi nzima na nje ya mipaka yetu.
Jina langu naitwa Stanislaus Mhema, ni mtumishi wa Radio Maria katika Radio Maria Tanzania, zaidi sana katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kikao hiki kwa sisi wote washiriki kimekuwa na manufaa makubwa sana. Daima tathmini inaleta faida kubwa, lakini pia kujipanga kwa ajili ya mwaka mwingine imetusaidia sana, kwa sababu tumeangalia changamoto tulizokumbana nazo, ambazo changamoto zingine zimetufanya tuimarike zaidi ili kuweza kukabiliana nazo katika mwaka 2019. Na basi kutukutanisha pamoja kama familia moja kumetufanya tuendelee kukua zaidi, tuendelee kuimarika zaidi na tuendelee kuhakikisha kwamba zile changamoto za mwaka jana mwaka huu hazipatikani tena, hususani katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ambapo bado Radio Maria haijafahamika kwa sehemu kubwa na bado wasikilizaji wetu hawajakuwa katika kiwango kinachotakiwa kuendelea kuibeba kila itwapo leo. Kwa hivyo naamini katika mwaka huu tutakapoendelea kuhamasishana na kukumbushana mambo ya msingi ya uinjilishaji na kimisionari katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na hata majimbo mengine, basi kila mmoja atachukulia chombo hiki kama sehemu ya familia yake na kukisaidia.
Kweli sisi kama familia ya Radio Maria tumeamua kujitenga kwa siku hizi mbili tatu kwa hapa kituo cha Consolata kwa ajili ya kufanya tathmini ya mwaka 2018 ambao ulikuwa kwetu mwaka wa mafanikio makubwa, na kuweza kupanga tena mwaka huu 2019 namna gani tuendeshe utume huu. Ndio maana tumekuja wote kwa pamoja, wafanyakazi wa Radio Maria na volunteer, kwa pamoja tukae tupate kutafakari makuu ya Mungu. Kwanza kabisa nafasi ya kukaa peke yetu tukirudi kwenye mafundisho ya kiteolojia ni jambo limoja lizuri. Tumekaa peke yetu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuangalia haya yaliyopita. Kwa hiyo kwa watu wote ambao wanapenda kufanikiwa lazima warudi pia nyuma wafanye tathmini. Na hiyo tunaifanya hapa, msikilizaji wa Radio Maria na mtazamaji wa hii picha muda huu. Kwa hiyo ni kitendo cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekaa kwa pamoja, tumeongea mengi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko na uongozi wa juu kabisa wa Radio Maria, Rais wa Radio Maria Tanzania na uongozi wote wa management wa utawala, tukiwa na wawakilishi wetu kutoka kwa mikoani ambapo wanawafikia watu kwa ukaribu zaidi, na tumeweza kupeana mawili matatu namna tena ya kuendesha utume huu kwa kipindi kingine cha miezi 12 inayokuja. Kwa hiyo ni jambo lizuri. Tuna sasa cha msingi na ambacho kimebakia kwetu ni kusali ili haya ambayo tumeyaongea mambo mazuri namna hii wakapate kuweka katika matendo na watu wakapate kuwapokea kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu zaidi.